Rekodi.
Sasa hivi mbona wababe sana?
Msanii karekodi mara sita.
Eti Eti analeta ujeuri, eti kamfuta mzee kweli, kamfuta kweli mzee Kiba, kati nyimbo nilimwambia ndio ilipoiti nyimbo yeye kamtoa.
Kubadilisha neno moja.
Nenda kakae kule, toka. Kakae kule bana, kaa kule bana.
Behave.
Wewe unamfutaje King na wewe? Wewe unamjua King wewe? Wewe ni mzima kweli.
Hivi wewe subiri.
Nashindwa kuelewa nini?
Angalia anayepiga mikwala, hapo angalia anayepiga mikwala.
Pigwa aanze kusema wanajeshi wakorofi.
Nipigwe na nani? Nipigwe na nani? Unajua kuna viumbe vingine bwana vina matatizo sana. Ukubwa wa mwili ni maputo. Ni miba.
Jidanganye sasa.
Ni miba tu. Ni miba tu.
Okay, hii ni Harmonize News na kile ambacho nakusogezea basi inabidi ukitambue. Kama ukijui inabidi nikujuze. Sasa hii ni moja kati ya video zinazotrend katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Ibraah akiwa analumbana na msanii kutoka katika lebo ya Kings Music anajulikana kwa jina la Vanilla. Sasa ni sehemu ya marekebisho, yani kwamba Ibraah alikuwa anatakiwa arekebishe baadhi ya mistari kama ulivyokuwa unawasikia hapo, lakini bado tena Vanilla akawa anambembeleza Ibraah, jamani, anataka rekodi, na baada ya mwisho wa siku kidogo kidogo kungetokea vurugu fulani hivi ambazo basi Mr. T Touch alijaribu kuwa kama mentor wao mzuri zaidi kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Sasa Ibraah ameonyesha kwamba jitihada kwamba anaweza labda akampiga Vanilla, na Vanilla akawa tu mpole. Inaonekana kwamba Vanilla ni mtu fulani hivi mtaratibu sana katika swala zima la kusolve mambo yake. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.